Jambo na karibu katika Sauti ya Mtunzi. Mimi naitwa Majid Mswahili, hapa ni lile jukwaa mahususi ambapo hapa utakutana na watunzi mbalimbali, ni kariba, tajriba, weledi, ukwasi wa namna tofauti na tunazungumza naye hapa. Leo nina bahati ya mtende kabisa, tende tamu, lakini zinapatikana mahala ambapo hakuna maji hata kidogo, kule jangwani. Tunazungumza na profesa ambaye si rahisi kumpata kwa wepesi kabisa. Huyu wengi wangependa kumuona na kumsikia maneno yake kutoka kwenye kinywa chake mwenyewe, wazungu wakiita kutoka kwenye kinywa cha farasi. Profesa Ibrahim Nurdin Hussein anayetoka kule maeneo ya Pwani, sehemu ya Kilwa, ni mji wenye ustaarabu zaidi, ambapo pesa ya kwanza katika ukanda wa Afrika Mashariki ilitoka nyumbani kwake mwamba huyu kule Kilwa. Mimi naitwa Majid Mswahili, ambayo pia nimetoka huko kwenye asili ya Kilwa. Niko na Mkilwa mwenzangu hapa, tuko Upanga jijini Dar es Salaam, zamani wakiita Mzizima hapa, na tunazungumza na Profesa Ibrahim Nurdin Hussein Jagina Mpocho Nyakani Shakihi, gwiji katika fasihi ya Kiswahili amefanya mambo makubwa. Endelea kustafidi, karibu sana upate utamu na uhondo huu kutoka kwenye kinywa cha Profesa Ibrahim Nurdin Hussein, kwa sababu hapa kuna wakati ukuta yule mzee Juma pale ulipomchora miaka mingi na mama Tatu ulipomchora pale, wanapambana na wakati, lakini wanaambiwa usipishane nao wakati, kwa sababu hatimaye utapita.
Ndio, ndio. Ndio.
Alikiona nini?
Omari, sio Omari, mke wa Omari nadhani ndo aliyekiwa. Omari nakumbuka anamwambia mke wake, jitahidi labda uende msibani ukatafuta kitabu, ndugu zako wanakusubiri, watafurahi sana kukuona, huku mama akiwa ameshasababisha balaa la kutosha.
Alikiona
Kweli.
Kinjeketile. Wewe mtu wa Kilwa Profesa, na Kinjeketile anatajwa kwamba alitoka kusini
Ndio,
Matumbi, ulikuwa mtani wako?
hapana.
Hapana kabisa.
Mimi naishi Kilwa Kisiwani na yeye alikuwa katika ibada ya kutoka Kivinje na kama kutoka Masoko unakwenda Kivinje, katika sehemu zile nafikiri watu wao.
Ndio, ndio. Sasa ukimwandika Kinjeketile yule hapa Kinjeketile mwingine
Mimi nimebuni Kinjeketile kutokana na hadithi za maanake watu wanasema wengine mchawi, wengine
za yule ndio,
wengine mapinduzi, wengine sio mchezo tu, lakini ya kupiganisha vita mpaka kusini kitu.
ndio, ndio, ndio. Mashetani hawa uliwatabiri kwamba pengine mashetani hawa ni hawa wanaorudi sasa. Maana rafiki yako Profesa Said Ahmed Muhammad yeye amekuendelezea, wewe ulishia kwenye mashetani, yeye kaendeleza akasema mashetani wamerudi. Ametoa tamthilia mpya, amesema mashetani wamerudi. Mashetani uliokuwa unazungumza wewe ni hawa tunawaona sisi leo hapa.
Mashetani inaweza kuwa katika, kwanza ni kwamba ni hadithi inazungumzwa katika vitabu vingi mashetani, hasa vile katika mambo ya dini wanaingia sana mashetani.
Ndio,
Sasa mimi katika kuandika ni kwamba wote waliokuwa yaani mashetani wana wasfa huu huu huu. Na nikajaribu kutia vitabu vitatu alafu wanakaa kama bahati ya kuamini vitu potofu ndani au ndo sahihi sijui, lakini nimeandika hasa kwamba watu waliotoka kutoka bara kuingia pwani.
ndio.
Maanake nakumbuka Mwalimu Nyerere alikuwa anasema kutoka bara kuingia pwani na pwani
Unadhani hiyo kauli ile ama maono yale leo yamekwisha timia sasa kwa maoni yako?
sana sana.
Bara itakuwa pwani na pwani imekuwa bara.
Wenyeji wa hapa ni huku wa bara. Na hapo waulize wako wapi, lakini wa bara wenyeji wako kweli sana.
Nimefahamishwa Wazaramo sasa wanaishi Chanika.
Hapa sio
Na wako tena mjini. Jogoo kijijini na ngao ya jadi. Jogoo kijijini ngao ya jadi.
ingawa
Watu waliwahi kusema kwamba jogoo wa kijijini hawiki mjini.
hii msemo
Sasa msemo ule wa jadi ndio umeuleta huu Profesa.
hapa sikuleta ile ilikuwa ni kama msemo, na mimi nilikuwa natumia lugha ya Kiswahili nipeleke fikira zangu mbele, lakini sikuwa na
Ndio.
Najaribu kitu chochote kipo.
Ngao ya Jadi.
Ngao ya Jadi imeandika mimi hapa Dar es Salaam na imetafsiriwa mara nyingi, ni kwamba nina romanticize the past, ni romantic.
Ah. Ah.
Kiingereza wanasema ni romantic.
Ndio.
Kwa hiyo romanticism na kitu kama hicho, lakini wakati ule wingi ya fikra nyingi siwezi kukumbuka vipi zote.
Leo. Alhamdulillah, unatupa maelezo mazuri sana bwana.
Bwana nishukuru.
Kabisa. Jambo la maana. Sasa hivi kuna mambo mengi ya kipuuzi puuzi. Profesa, uliona haya mambo ya maana tangu siku nyingi na ukaamua kuandika jambo la maana. Jambo la maana lipi ambalo umeliweka humu ulikumbuka wewe unaitwa?
Jambo la maana nilikuwa nafikiri katika hadithi za waandishi fulani kutoka Scandinavian countries, Danish.
Danish.
Alafu nilipoulizwa mimi nikasema jambo la maana sana, wajamaa wamekuja wametuletea hadithi nzuri nzuri, na mimi mwenyewe nimetafsiri nyingi hadithi zao, humu hazimo, lakini nimetafsiri.
Ah.
Wale jamaa wamekuwa wamekuja wao na wao walikuwa wanapenda sana hadithi na art, na mimi nilikuwa katika mambo ya art kwa muda mrefu nilikuwa.
Profesa Ibrahim, wanakutaja rafiki zako kwamba wewe ni mtu mwema na mkarimu sana, na jamii inafurahi kwa maarifa uliowapa. Sasa kwenye Ukingo wa Pembe ulipata kukaa Kenya kwa muda fulani.
Hapana, nilikuwa na tabia ya kwenda Kenya kila nilipata nafasi nakwenda Kenya.
Ndio.
Huku Mombasa kulikuwa na jamaa zangu ambao anapenda kujulikana na kina Abdul Latif.
Ndio. Ndio.
Abdul Latif alikuwa na kaka yake mmoja Abdullahi Nasir.
Abdul Nasir. Sheikh Nasir.
Sasa Abdullahi Nasir alikuwa anapenda sana dini na anapenda sana art.
Arts, mashairi hasa.
Mashairi hasa. Kwa hiyo tukiwa tukaa pamoja tunazungumza mambo mengi. Siku zile ilikuwa sio kama sasa, yanakuja kwa urahisi zaidi siku yangu.
Alright.
Hasa ukikaa na mtu ambaye yeye ni anajulikana sana kwa kazi zake kuhariri. Amehariri nafikiri vitabu vingine vya Nyerere.
Utamaduni wa Wakenya ukauandika kwenye Ukingo wa Pembe, migogoro, ukabila, ubaguzi wa kikabila.
Hakika mimi nilijaribu, lakini sijui kama kwa sababu siku zile tena ni kuna Ngugi wa Thiong'o, alafu alikuwa vile vile kutoka Uganda, alikuwa mwandishi mwingine, lakini mashairi vile vile. Kwa hiyo watu hawa wakikutana Nairobi mara nyingi, basi kuna mazungumzo, mara unajiona wewe uko katika mazungumzo kadhaa, hasa katika University of Kenya, of Nairobi.
Nairobi.
Sorry, University President wa Kenyatta University, pale watu wengi sisi tulikuwa tunakutana pale.
Kenyatta University.
Kwa hiyo huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, exchange of ideas.
Ukaja na kwenye Ukingo wa Pembe, umeandika kitabu kizuri sana kwa kweli.
Mimi sijasoma na
Ndio nimeandika Kenya, nilikuwa Nairobi, nimeandika Kenya.
mimi sijasoma kwenye Ukingo wa Pembe, lakini katika somo yangu ya mchambuzi mwingine anahisi kwamba yaliyotokea Rwanda ni kutimia kwa utabiri ulio katika simulizi yake,
Asante sana.
kama vile uliona yatakayotokea na ukayaweka
Asante sana. Sasa maanake watu wa bara walikuja haraka Dar es Salaam na Nairobi, zaidi Dar es Salaam. Kwa hiyo ukitaka wewe kufuatilia mambo yale, ukaenda ukapata nafasi kwenda mahala kama University of Kenyatta, ukakutana na watu kama kina Abdel Nasir, fikra zinakuja freely.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi kukumbuka inakuwa kidogo tabu, lakini kwa wakati ule ni kitu kwa Kiingereza tunasema natural, inakuja natural.
Kidogo tabu. Ndio. Asilia kabisa.
Yes, moja kinakuleta wewe katika kitu kingine.
Profesa, rafiki zako wamesema nikupe salamu za furaha na upendo kwa sababu umewafundisha watu wengi ukiwa mwalimu.
Basi mimi nawarudishia salamu na nimefurahi sana sana.
Salamu zao. Na sawa, umeandika hii kitabu cha harusi
Harusi nafikiri nimeandika Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Hii ilikuwa harusi yako mwenyewe?
Ni harusi yangu ni sawa. Najuana naye muda mrefu sana.
Ndio.
Sana. Sana. Kwa hiyo mimi baada ya harusi yake yeye sijafanya tena harusi. Wala sifikiri kama nitaweza tena. Umri wangu hauruhusu.
Sawa.
Ndio, mimi nataka niseme wanayosema wengine ambao tumeyaweka huku pia,
Ndio. Ndio.
mengine nimeshakuambia, lakini nitaanza na salamu kutoka kwa Mlokos akisema Ibrahim Hussein alitambua na kusawiri kwa namna ya pekee tanzia ya Mwafrika ambayo ni zao la janga la kutawaliwa kimwili na kiakili.
Ndio. Ndio.
Kazi zake zinavuka mpaka wa wakati na mahali kama idara hii inavyodhihirisha.
Ndio. Ndio. Huyu ni nani kwa fasiri
Moloko.
Ndio. Na maneno haya ni sababu kwa nini kazi hizi sisi tunaziona ni fresh, ni mpya, ni za kuwepo.
Ndio. Ndio.
Anasema zinaruka mipaka ya wakati, zinaruka mipaka ya mahali.
Ndio. Ala la.
Uliandikia kwenye ukingo wa thimu
Ndio.
kwa niseme kwa mvuvio au kwa inspiration ya Nairobi, lakini yaliyotokea Rwanda yanaweza kana akawa yana akisi kitu kama hicho, ikionyesha wazi wazi kwamba kazi hizi zinavuka mahali, lakini tunazitoa leo kwa sio tu kwa heshima, hiyo ni sababu kubwa kwa heshima, lakini ingewezekana ikawa heshima lakini ambayo haina matumizi.
Ya. Ndio. Ndio. Wasibu. Ndio. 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 Ndio.
Tunazitoa kwa heshima, lakini na kwa thamani yake sasa, ambayo ni kweli kwamba zimevuka pia mipaka ya wakati.
Sasa nashukuru, nashukuru.
Ninaendelea tena na uhakika unamfahamu Profesa Chacha Nyaigotti Chacha.
Namjua.
Anasema Hussein ni muundaji thabiti wa maarifa katika lugha ya Kiswahili ambaye mchango wake katika bahari ya fasihi umewezesha Kiswahili kupenya katika nyanja za kielimu na kisiasa kote Afrika.
Ndio. Asante sana.
Kama vile haitoshi na haitoshi, ninayo maneno pia kutoka kwa Profesa Penina Muhando.
Ndio.
Anasema Ibrahimu Hussein ni miongoni mwa waandishi bunifu mashuhuri barani Afrika katika kipindi cha kupambana na utumwa wa kifikra wa wakoloni mamboleo.
Ndio.
Anashika nafasi muhimu ya kuwa kati ya waandishi wa mwanzo kabisa wa tamthilia kwa lugha ya Kiswahili.
Ndio.
Anaandika kwa umahiri wa kiwango cha juu sana na hivyo kuifanya hadhira ifikiri sana ili kupata maana halisi ya anachokikusudia.
Wanasema kwa Kiingereza you dig deep into katika sentences. Unaweza kusoma kidogo ukaelewa, uelewe vizuri, lakini ukakaa ukatafakari kidogo, ukaanza kusema hili kweli, unakwenda deeper katika ile situation anayekupa. Kwa hiyo ananipa mimi compliment kubwa sana huyu lakini bwana nisaidie.
Jana nilipigia simu nikamwambia nina salamu zako, akaniambia umemuona na wewe una baraka kubwa sana.
Basi sasa. Ndio.
Kwa salamu zilifika jana na hizi nyingine kwa sababu zinachukuliwa hapa zitafika tena.
Bwana sana. Ndio. Basi sasa.
Katika maneno yako pia umesema umetafsiri kazi nyingi, sisi tulionayo hapa ni jambo la maana.
Jambo la maana hizi katika wale jamaa Scandinavia waliokuja katika jambo la ilikuwa katika mfungo leo, wao wameleta na nzuri sana, lakini tulikuwa hatuna sisi namna yao wao kuandika.
Ndio, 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 ndio,
Sisi wao walikuwa wanaandika ndo kama kwa Kiingereza wanasema fairy tale. Sasa sisi fairy tale kidogo tumetia ndani sociology nyingi, politics nyingi na dreams nyingi.
ndio.
Wale hapana, wale wamekuja wanasema wanazungumza katika mambo yao wenyewe na kutuletea taste mpya katika fasihi. Kabisa.
Na hizo kazi ambazo umezitafsiri ziko wapi?
Sasa nakwambia
Samaki mdogo mweusi ni mkuki walopita.
Ah, Samaki Mdogo Mweusi. Sawa kabisa, sawa.
wale walikuwa ni watu wa Iran, walikuja hapa watu wa Iran wana matatizo yao, lakini wakapata Mboya, wakapata Mboya na publishing house na hivi. Kwa hiyo tukaingia sisi katika Je, Ibrahim, vipi habari ya wakati nani samaki mdogo mweusi? Nikasema nitaenda nao. Kwa hiyo unaona nikapata somo zuri sana la siasa. Wale wamekuja hapa na watu Ayatollah Khomeini, sijui na nani na wote hodari sana.
Ni hodari sana. Nitazungumza naye, tutaona, sababu kama zitaendelea kuonekana kazi nyingine, patakuwa pana kitabu cha pili. Kwanza tayari kimejaa, kwa hiyo tutatengeneza na hicho cha pili.
Samaki mdogo mweusi ndio.
Ndio.
Profesa, kwa kuhitimisha mazungumzo yetu, nyinyi mlikuwa mkipigania sana heshima ya lugha ya Kiswahili na fasihi ya Kiswahili.
Naam,
Mmefanya kazi kubwa tangu ya miaka 70, 80, mmefanya kazi kubwa sana na sasa tuna siku ya kimataifa ya Kiswahili duniani tarehe 7 mwezi wa 7 ya kila mwaka.
ndio.
Shirika la Umoja wa Mataifa la UNESCO pamoja na Baraza la Umoja wa Mataifa limepitisha siku na siku rasmi ya kuadhimisha Kiswahili.
Sijui kama ni hawa lakini jamaa wa United wa US walikuja wakafikia Kilimanjaro, nikapata fungu kama hii kwamba niende kule, na mimi siku zile kidogo najiweza, nikaenda nikakutana nao. Kwa hiyo nimekaa nimezungumza na watu wengi ambao singeona nao kwa kawaida, hasa kutoka Kenya, hasa kutoka University of Kenyatta. Wale University of Nairobi wale walikuwa hapa, kwa hiyo ilikuwa najua nao toka zamani. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati ambao unacheka kwa fikra, kila unakutana kwa uzuri sana.
Kwa hiyo jitihada zenu zimezaa matunda.
Kwa hiyo
Leo kila tarehe 7 dunia inaadhimisha siku ya Kiswahili duniani.
basi bwana, mimi sikufikiri kwamba itapata itapewa itapendeza namna hiyo, lakini sasa unaniambia, nashukuru zaidi. Leo nafikiri nitapata chai, nitaomba
Ni siku maalum.
kwamba vile nilivyofikiria, hata katika mtazamo nilivyoona ndivyo ilivyokuwa.
Ndio.
Kwa hiyo hiki mfano mmoja nilivyoona ndivyo.
Kwa hivyo inasadiki yale maneno yako ya wakati uliopita.
Bwana, nashukuru sana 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 sana
Bwana Hersi, nafikiri tumalize.
La mwisho tu umenieleza kwamba kalamu uliiweka mahali na imepiga kutu na hatutaichukua,
sana sana. Kama
lakini ikikupendeza na yaweza kupendeza, waweza kusema jambo, waweza kuandika kitu, unataka kuandika
ndio bwana, ni kila nikitazama Mulokozi, nikimtazama Amina nani Mhando, naona bwana iko katika safe hands. Nisende kule sasa nikablanda
sawa.
katika safe hands.
Najua uliniambia we chat out.
Ndio kama hiyo katika fikra zile bwana, University of Dar es Salaam walikuwa na namna yake pekee yake. Sasa walikuwa wanakuja tuseme ni linguistic nationalism ilikuwa ile anakuja hapa Bidai Nasibu, anakuja hapa nani yule bwana mwingine wa Mwarabu, anakuja hapa mwenyewe Nyerere, mwingine. Kwa hiyo ina na wewe una office pale pale, na wewe you're part and parcel of the ingawa wewe sahau. Kwa hiyo si yote siwezi kukumbuka, lakini nafahamu kwamba kulikuwa na fikra hizo ambazo zimepelekwa chini na nationalism nyingine. Ile ilikuwa linguistic nationalism na kitu kingine.
Na hapa tu tuko nyumbani kwa gwiji ama unaweza kusema mkocho wa fasihi ya Kiswahili, wale ambao waliitwa watundu miaka ya 70 waliofanya yale walioitwa majaribio. Mimi sitaki kusema ni majaribio, kwa kweli walifanya kitu halisi. Leo utundu ule umezaa matunda, imekuwa fasihi bora na mpya yenye mkondo wa Kiafrika kabisa. Huyu inazungumza Profesa Ibrahim Nuruddin Hussein. Watu wanasema huyu, na mwenyewe ameniambia hapa ametoka Kilwa, lakini amezalama hapa pwani ya Dar es Salaam, amekwenda maeneo mbalimbali pamoja na kule Ugombezi, amefanya shughuli mbali za dini. Ni mmoja kati ya watu wanatajwa kwamba watu wazuri katika masuala ya kiimani ya dini ya Kiislamu na hivi. Amekuwa mwandishi mwenye kalamu yenye ukarimu sana katika kufinyanga maandishi, na maandishi yanatii sheria bila shuruti yoyote, kuzungumza fasihi ya Kiafrika. Huyu ni Profesa Gwiji Mkocho wa Majagina, unaweza kumuita pia Nyakanga, Profesa Ibrahim Hussein. Tuko nyumbani kwake hapa, tumezungumza naye kwa muhtasari na tumekupata kukujuza kwamba ameandika vitabu kadhaa. Moja ni Wakati Ukuta, kitabu maarufu sana, na wanasema usishindane na ukuta kwa sababu utaupiga, utaumia mwenyewe kupiga ngumi ukuta. Alikiona ni kitabu ambacho kinatajwa hapa vizuri. Kama hujakipata kuona kitabu cha Alikiona, tafuta kitabu na vinapatikana kwa urahisi kwa sasa. Nitakuelekeza hapo baadaye wapi utapata hichi kitabu cha Alikiona ili na wewe ukione hicho Alikiona huyo Alikiona. Kinjekitile ni kitabu kingine ambacho kimeandikwa vizuri na historia ya Kinjekitile. Profesa mwenyewe ameeleza kidogo, huyu anaitwa Kinjekitile Ngwale, na yeye amemzungumza Kinjekitile wa kwake aliyemfinyaga mwenyewe mashetani. Rafiki yake huyu Profesa Said Ahmed Mohamed ameendeleza yale mashetani ambaye Profesa Ibrahim Hussein amesema yeye ameita mashetani wamerudi, na yeye amekwambia kwa muhtasari hapo mashetani alikuwa amewabainisha kwenye kitabu Jogoo Kijijini na Ngao ya Jadi. Ni kitabu kingine ambacho alikuwa anasanifu masuala ya kale na akieleza vizuri, akisherehesha. Harusi ni kitabu kingine. Nilijaribu kufanya uchokozi hapa, nikamwambia harusi yako, akasema hapana, hii haikuwa harusi yake kwa sababu hajapata kufanya harusi nyingine baada ya harusi ile aliyoifanya awali. Na jambo la maana sana, amesema hadithi hizi zimetoka maeneo ya mbali sana kuja huku, na yeye akafanya kazi ya kuweka vizuri mambo haya. Na kwenye Ukingo wa Theme, kitabu ambacho kinaeleza vizuri kuhusiana na migogoro, mitafaruku, kutokuelewana na sintofahamu za pale Kenya. Lakini wengine wanachambuzi wa masuala ya fasihi wanaeleza kwamba pengine yaliyotokea Rwanda ndio yanasanifiwa katika kitabu hiki vizuri. Tafuta hicho kitabu upate kusoma. Pamoja na mambo hayo, ameandika hatua mbalimbali za kubuni na kutunga tamthilia kufuatana na misingi ya Aristotle. Hayo yote ameyafanya Profesa Ibrahim Nurdin Hussein. Huyu ni gwiji na shakihi katika masuala haya ya fasihi, hakuna ubishi. Profesa, tunakushukuru sana kwa ukarimu wako na kukukaribisha kwenye kasri yako hapa Upanga.
Bwana Bwana
Nakushukuru sana.
Asante sana, imekuwa ni baraka njema sana kuonana na wewe.
Bwana Bwana, nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Unaweza kupata vitabu Hidaya hii kupitia www.lantern.co.tz au unaweza kufika katika maduka yote ya Elite Bookstore, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Palm Beach na Mbezi Beach na pale Moshi, Kilimanjaro pamoja na Dodoma. Ukifika pale utapata vitabu hivi kwa urahisi. Ingia tu www.lantern.co.tz utajisomea huko bila jasho kubwa. Kumbuka maelezo haya pia yatapatikana katika ile inayoitwa Sauti ya Mtunzi, na leo tuna mtunzi gwiji kabisa katika eneo hili la Afrika. Mimi naitwa Majid Mswahili iliyokongwe, wanasema haivushi, lakini hii leo inavusha.